Ya nini lakini?
Ai, yani unaambiwa hivi, abiria chunga mzigo wako baba upo. Hapa mtaani asijua kama mimi nina mpenzi handsome na mkishajiwaga nyinyi wazuri mnataka mambo ya ajabu ajabu. Sasa nataka niangalie kwamba yaliomo yamo. Na nikikuta mambo ya ajabu ajabu, ndio maana naona una imani siku hizi. Kwa nini unizuie mimi kushika wewe simu yako? Na nitaishika na ninakagua tena, nitapita mpaka nilipokuwa sitaki kupita kwa sababu naona siku hizi sikuelewi elewi.
Wewe una simu yako lakini nipe simu yangu. Mimi tangia nije hapa wewe unang'ang'ania tu simu yangu. Wewe unayo simu yako, tumia simu yako, nipe simu yangu.
Tena subiri. Niingie mpaka upande wa message huku ndo nakwabambaga sana.
Unajua wewe unachokitafuta utakipata wewe.
Na nitakipata sana. Na nikikuta mambo ya ovyo nitakachokufanya Kabocha, maana naona sikuelewi kabisa wewe. Tena subiri. Hai, Sofia ndo nani? Sofia ndo nani? Maana nikuta message zake tena message zenyewe, oh, ule utamu ulionipa jana, sijui uje si tuendelee. Kabocha, Kabocha, nini ambacho unakosa kwangu Kabocha mpaka unaamua kunichiti siku hizi?
Sofia, Sofia. Sofia, Sofiani.
Tamani nimuopoe, tamani nimuache. Ngoja. Tutaongea leo. Nisikilize ugeni leo. Unaoja gani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Haya, ugeni huo umetoka wapi na kilichokuleta hapa nini?
Binadamu, mie naitwa Diana Kimaro.
You what?
Wengi hupenda kuniita Mrs. Wema Sepetu. Mwanamke wa kwanza kupenda ndizi duniani kuliko mwanamke yoyote.
You what?
Haya Diana Kimaro, haja ya wewe kufika hapa nini?
Binadamu, binadamu, mie kilichonileta hapa nimetoka huko magharibi mwa dunia. Kilichonileta hapa nimekuja kumwombea kiti wangu msamaha, maana kufanya kosa si kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa.
Kwa kumsamehe kiti wako hiyo haitawezekana. Kwa sababu gani yeye anichiti kiti wako? Mimi naonyesha upendo dhati kwake, lakini yeye ana upendo na mimi. Kiasi kwamba inafika stage nakuta message mpaka kwenye simu yake. Ni heshima gani hiyo? Basi afanye huko mbali nisione, mpaka kwenye simu yake ninakuta message, kufuta nako anashindwa. Kwa mimi sitaweza kumsamehe katika hilo swala.
Kiti wangu alinieleza fika Sofia dada yake.
Dada yake gani anatumia na message kama hizi za utamu ulionipa jana, wanasifiana sifiana utamu uliopeana jana. Utamu gani mtu na dada yake? Hizi message za kupeana mtu na dada yake kweli hizi?
Sio dada yake wa tumbo moja, wa kuzaliwa mama mmoja baba mmoja. Huyo binamu yake. Kinyama cha hamu. Sasa hamu na hamu wakapeana utamu, ndo mambo yakawa hayo.
Kwa hiyo kama ndo mabinamu ndo mfanyiane mambo kama haya. Hata kama ndo mabinamu basi heshima iwepo. Mimi sitaweza kumsamea huyo kiti wako. Tena we Diana Kimaro, Diana, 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 mambo yako huko unakotoka yanakushinda, unakuja kuparamia masuala yangu mimi. Toka niache na kiti wako. Nitazungumza naye mwenyewe.
Binadamu ataka kukatalia majini tunaotoka huko magharibi mwa dunia. Pumbavu iliyokosa mbavu. Na ninakwambiaje, msamehe kiti wangu mara moja. Utamsamehe kiti wangu, msamehe kiti wangu.
Kwa hilo sitaweza kumsamehe kiti wako.
Na ninakwambiaje wewe, tunapoelekea nitakugeuza chuma cha kavu au malhubus malhinina malhujaji malshetani. Mara moja naomba umsamehe kiti wangu.
Asa kuja na wewe nikudake na wewe Diana Kimaro. Kwani wewe hii skendo inayotembea mtandaoni ya wewe na madamu wewe unaichukuliaje?
Skendo, no comment.
Kwenye hilo nao comment. Haya, tunasikia sikia kwamba ukishakuwa na madamu ndo unasikia tamu kuliko ukiwa na mwanamume. Na hilo nalo
Utamu, no comment.
Wewe unaweza vipi kuishi na madamu Wema Sepetu na kati na wewe nawe ni mwanamke?
Wanaume wamewekwa, no comment.
Sasa kama wewe no comment, na mimi siwezi kumsamehe kiti wako.
Wewe tunapoelekea wataka kugeuza chuma cha kavu. Utamkubalia kiti wangu?
No comment. Bila bila.